Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto pamoja na mkurugenzi wetu na viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Mzee Jali, Mheshimiwa Baba Dini, Mchungaji Kanju, wakuu wa majimbo, wachungaji, kipekee sana mgeni wetu rasmi katika jambo hili, mwalimu wetu Christopher Mwakasege na familia. Nasimama mbele yenu kwa shukrani kubwa, tukimshukuru Mungu kwa mambo yake makuu kama tulivyoimba. Bwana asifiwe. Ni mambo makuu ambayo Mungu ametutendea katika familia. Tulipougua, mama alipolazwa katika hospitali ya Seliani pale Arusha kwa siku 63. Siku 63 zilikuwa ni siku ngumu kwetu, na wakati wote tumeendelea kuimba fungu hili, hakuna awezaye kumzuia Mungu akitaka kufanya mambo yake makuu. Na tuliendelea kumlilia na akafanya mambo makuu na kumponya mama. Bwana asifiwe. Kama mlivyosikia, mama aliugua na kufanyiwa operation pale Arusha mara ya kwanza, na baada ya hapo katikati ikarudiwa tena. Ilikuwa ni wakati wetu mgumu, lakini Mungu amefanya mambo hayo makuu. Nasimama hapa tunapomshukuru Mungu siku ya leo, lakini kuwashukuru wanadayosisi wote na watumishi wa Mungu mahali pote mbalimbali ambapo wameendelea kutuombea. Na hakika Mungu amesikia maombi yetu. Mungu wetu anasikia. Tumeona wema wa Mungu katika kipindi hiki sana, akisikia maombi na akijibu na akitembea nasi. Tulifikia wakati hata kazi nyingine za dayosisi ilikuwa ni vigumu kuzitenda, lakini Mungu alionyesha njia. Wakati ule giza lilipoongezeka sana, alionyesha njia ya pekee sana na kumtia nguvu mama, na sasa ni mzima. Bwana asifiwe. Tulipokuwa pale Arusha, tumekuwa na watumishi mbalimbali waliotufikia pale hospitalini kuomba nasi, kututembelea. Lakini nitoe ushuhuda huwa pekee sana kwamba Mwalimu Christopher Mwakasege kwa hakika alikuwa mchungaji wetu katika hospitali ile ya Seliani pale Arusha. Bwana asifiwe sana. Alituhudumia kila jioni alipokuwa pale Arusha, yeye na mke wake walifika na kuomba nasi. Kila jioni alifika, zile siku ambazo alikuwa pale Arusha. Maana kama tunavyojua, kama mkuu wa wilaya alivyoeleza, mara nyingi anakuwa huko Kahama, huko Mwanza, katika ratiba zile za kitaifa na hata nje ya nchi. Lakini alipokuwa pale Arusha nyumbani, alifika na kuomba nasi, na ili tutia nguvu sana. Tunapenda kukushukuru sana Mwalimu Mwakasege pamoja na mama kwa huduma ile kubwa ambayo hatutaisahau katika maisha yetu. Na hivyo tulipofikia hatua hii ya kuungana kumshukuru Mungu katika kanisa kuu siku ya leo, kuungana na wanadayosisi wote na ndugu wote, basi tumempelekea mwaliko aweze kufika, na kwa kweli tunashukuru kwamba umepokea mwaliko wetu na Mungu amekujalia umeweza kufika ili ushirikiane nasi katika ibada hii. Na hivyo nichukue nafasi hii sasa kwa niaba ya dayosisi nikusimamishe Mwalimu Mwakasege na mama. Mama Mwakasege yuko wapi pale alipo? Naomba mama yeye afike hapa mbele nimshike mkono tu. Tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi niombe kumshika mwalimu mkono kwa niaba yenu sisi sote wana diocese kwa kumshukuru kwa kuweza kufika kushirikiana nasi katika ibada hii. Mungu akubariki sana mwalimu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Na mama, karibu sana. Karibu sana. Kwa kuwa mwalimu atakuwa mhubiri wetu katika ibada hii, niombe mama aseme sentensi moja tu, msikie sauti yake. Msikie sauti yake hata kwa kifupi. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza na ule mstari nadhani wa 24 kama sikosei. Watu wote wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Naamini tuko mahali hapa kumtukuza Mungu kwa ajili ya dada yangu kwa matendo makuu ambayo Mungu amemfanyia. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuko kanisani na ni mahali kidogo pako. Utaturuhusu Baba Askofu tupige kelele kidogo na shangwe zaidi ya hizo tu. Hebu tumshangilie tena Yesu kama kama hujapita kwenye msukosuko na ukajua Mungu amekuvusha ukaenda upande wa pili, unaweza ukafurahi. Lakini aliyepita kwenye msukosuko akitoka, sio tu anafurahi, ana mshangao kwa jinsi Mungu amemhurumia. Amen. Mama, Mungu amekutendea matendo makuu, tunamtukuza Mungu pamoja na wewe.
Asante, naomba tushangilie kwa salamu hizo. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana mwalimu Kasege. Asanteni sana. Bwana asifiwe sana. Tunapenda kushukuru sana. Lakini lete kwa kifupi, kwa kuwa tuko kwenye ibada, lete salamu kipekee sana kutoka halmashauri kuu ya diocese ambayo tulikuwa na mkutano wetu wa siku mbili, kikao kirefu cha halmashauri kuu katika juma hili kuanzia siku ile ya Jumatano na Alhamisi. Na kama mnavyojua, halmashauri kuu yenu ndio inayotenda kwa niaba ya mkutano mkuu wa diocese na kufanya maamuzi mbalimbali, na tunamshukuru Mungu kwa kikao kile ambacho kwa kweli kilikuwa kikao kizuri, na tuendelee kuiombea diocese yetu. Wajumbe wa halmashauri kuu wameshatambulishwa pale walipo, tunawakaribisha sana. Lakini lete salamu kutoka kanisa pia, kwa kuwa wiki iliyopita tulikuwa kule diocese ya Kusini Kati Makete, mimi pamoja na katibu mkuu. Kule tulihudhuria mkutano mkuu wa diocese ya Kusini Kati, ambapo mimi nilialikwa kama mhutubu katika mkutano ule, na hivyo tulisafiri pamoja na katibu mkuu karibu siku 4-5, na tunawaletea salamu kutoka diocese ile ya Kusini Kati. Katika mkutano mkuu ule walikuwa na uchaguzi wa msaidizi wa askofu, na alichaguliwa mchungaji Matayo Sanga kuwa msaidizi wa askofu, na hivyo baba askofu Wilson Sanga pamoja na msaidizi wake mchungaji Matayo Sanga wametutuma salamu nyingi sana kwenu wana diocese ya Kaskazini Mashariki. Lakini tulete salamu pia katika juma lile lile kulikuwa na mkutano mkuu wa diocese ya Kati kule Singida, ambapo baba askofu Dr. Alex Mkumbo alikuwa anastaafu, na hivyo katika mkutano ule walichagua askofu mwingine, na alichaguliwa baba askofu mteule sasa mchungaji Dr. Cyprian Hilinti kwamba ndio askofu mteule wa diocese ile, na ataingizwa kazini tarehe 30 mwezi wa 10 kule Singida, pamoja na msaidizi wake mchungaji Dr. Sheila. Hawa walichaguliwa wiki iliyopita. Kwa hiyo napenda kuleta salamu hizo ambazo ni za kanisa letu. Tuendelee kuombea kanisa hili ili Mungu aendelee kutuimarisha katika utumishi wetu. Bwana asifiwe. Kule mwishoni nimeona niunganishe sasa hapa. Kule mwishoni baada ya tendo la shukrani, baba yetu Mzee Jali askofu mstaafu, yeye atatoa Neno la shukrani kwa niaba yetu sisi sote. Tunapenda kushukuru kila mmoja nyie mliofika kuungana nasi. Najua waliosimama hapa ni kuwakilisha kundi kubwa la wanadayosisi ambayo mmetuombea. Endeleeni kutuombea hivyo ili uponyaji uendelee kuzidi sana ndani ya maisha yetu. Asante mkuu wa wilaya kwa nafasi yako hii. Najua ulivyokamatwa wakati huu na majukumu ya serikali yetu, na kipekee kipindi hiki tunapoelekea sensa ya taifa. Na basi nitumie nafasi hii kuhamasisha pia washarika wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kujitoa sana katika kukamilisha sensa hii ambayo taifa letu limeandaa kuhesabu watu wote ili takwimu zile ziweze kusaidia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Asante sana mkuu wa wilaya na mkurugenzi na watumishi wote. Mtumishi mwalimu wetu Mwakasege, nikushukuru sana kwa kazi hii njema uliyofanya na kipekee kwa ujumbe wa neno la Mungu ya siku ya leo. Na Bwana atubariki sisi sote. Asanteni sana.